Yako miwili tusome neno la Mungu. Injili ya Bwana Yesu kama alivyoiandika Mathayo. Injili ya Bwana Yesu kama alivyoandika Mathayo 22 mstari wake wa kwanza, tutasoma kirefu kidogo mpaka 11.
Mathayo.
Mathayo 22 1 hadi 11. Utanisomea pili baba, mimi nitaanza, wewe utatayarisha Mezali 14:12. Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo. Mezali 14:12. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mizali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Tano. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akawateketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara za wote mwaonao, waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Bwana atusaidie. Amen. Mezali 14
Mithali 14.
12.
14:12 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni kitabu cha Methali. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Amen.
Amen. Tariki ya leo tutazungumzia neno au teme yetu ambayo imesema hivi: furahia kuingia katika ufalme wa mbingu. Haleluya. Nasikia ni kama sauti zetu zimeshuka. Unitembezele ujumbe, waambie jirani, furahia kuingia katika ufalme wa mbingu. Tukiongea tamko kufurahia, furaha, kufurahia ni hali ambayo imujazayo mtu ambaye amejaa furaha. Mtu mwenye kuwa na furaha anaweza kudhihirisha tendo ambalo limo ndani mwake ni la kiroho, kwa sababu amejaa furaha katika moyo wake. Anayepita pembeni yake hawezi kuona ile furaha, kwa sababu imefichwa katika kabati ya moyo, iko katika hali isiyoonekana kwa macho ya wengine. Lakini sasa inapokuwa ikimjaza ile furaha, inaingia katika maumbile ya mwili, ile mwili yake ambayo inaonekana kwa macho. Na wakati inaingia katika ile maumbile ya mwili, inaweza kuoblige machafu ya kwamba jogea na wewe ujogee, uachilie meno ionekane, mpaka inaonekana mtu yule amejaa kicheko. Ndipo watu watasema ya kwamba fulani ana furaha, na kwa hiyo wenda tena haiwezi kuvumilia.
Anaweza kucheka lakini pia anaweza kuruka. Anaweza kuruka lakini pia anaweza kucheza. Anaweza kucheza lakini utaona kwamba kabisa kabisa amekuwa katika mahusika ya furaha. Inawezekana anaweza kuweka hata gharama ya ile furaha yake, na atafanya karamu, atafanya fete, ataanza kuinua makado. Ile yote inaonyesha kwamba kuna furaha. Na kutakia kwa siku ya leo Bwana akupatie furaha. Haleluya. Sikia. Kuingia. Tamko kuingia ni kuingiza miguu katika njia. Ile njia ambayo inakuongoza kwenye mlango upo. Wakati unaingia kwenye mlango upo, sasa njoo unaingia ndani ya ile mlango. Mlango ina uwezo ya kufunga au kufungwa au kufunguka. Lakini kama imefunguka, ndipo sasa mtu anaweza kuingia ndani na anapata sehemu ya kuikala katika ile jengo. Hivi tuko humu sisi wote tulipita katika mlango, lakini tulitoka kwanza kwetu, kila mtu kwenye alipokuwa, miguu yake iliingia kwanza katika njia. Ndio maana Yesu Kristo anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima wa milele. Anayetaka ya kwamba ataingia katika ufalme wa Baba aliamini, amini Mungu Baba na niamini mimi. Maana nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Ina maana kwamba lipo jengo ambalo Mungu ameshajenga zamani. Ukitaka kuingia katika ile jengo lazima kwanza uamini Yesu Kristo. Ingiza miguu yako katika Yesu Kristo. Ingiza miguu yako, ingiza viuno vyako, ingiza akili zako, ingiza ufahamu wako, uingie wewe wote, ufikie kile kiwango ambacho Yeshua alisema, kama ninyi mtasitasita, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Lazima niingie katika mlango wa uzima. Chapa makofi na vigelegele, sema ndio. Haleluya. Twende sasa tamko la mbingu, ili tutafsirie tena yote. Mbingu ni nchi takatifu. Sema nchi takatifu.
Nchi takatifu.
Tukisema nchi takatifu, ina maana kwamba kuna kuwaka ingine nchi isiyokuwa takatifu. Mungu Baba ni mtakatifu, vile ni mtakatifu, tena yeye ni mtawala, yeye ni mfalme mwenye kujitegemea na anajieleza. Ameweka sheria zake, zile sheria zake ndio zinaheshimisha ufalme wake. Mungu akisema ndio, hakuna mwenye anaweza kusema hapana. Akisema hapana, hakuna mwenye anaweza kusema ndio. Ndio maana ukimtegemea yeye utakuwa umeungana na neno lake. Daudi akasema katika Zaburi ya 125, wamtegemeao Bwana ni kama mlima wa Sayuni usiotikisika, bali unakaa kwa milele. Vile vile milima inazunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anazunguka watu wake. Haiko leo tu, haiko jana tu, haiko juzi tu, lakini tangu sasa niko naongea mpaka milele na milele. Ina maana kwamba baraka za Mungu haziwezi peperuka, zikija kwa wakati wake, zikuja kwako, zinadumu, zinaikala. Inaonyesha kwamba kuna yule aliyezitengeneza, amesimama, amejitegemea. Haleluya, haleluya. Unisikie vizuri. Mbingu ni nchi ambayo imekuwa katika ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Eske unauona hivi? Hatuuoni. Kwa nini hatuone ile ulimwengu wa roho? Kwa sababu tuko katika mwili. Kwa sababu Mungu ni roho. Wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Kusudi tumuone inabidi tuingie mumisio yake ya kiroho. Ile ile ya kiroho ndio itatengenezea mwenye mwili vya mwili apate kuelewa na vya roho. Yule wa roho ndiye alitengenezea kila mwenye mwili. Kila mwenye iko na kimwili, una baraka za kimwili, una mafanikio za kimwili, ulisaka tembea kimwili kwa sababu kwanza asionekana kwa macho ya kimwili aliye roho akakubali ya kwamba ukue. Mwanzo 1:26 akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ndio maana tukazaliwa. Asingelisemaka vile haunge kuwaka mwanamke. Asingelisemaka vile ungekomalaka na hautaota manyonyo. Patakuwa anajiuliza we ni garso au ni pirate.
Angependaka ungeolewaka na angebakia tu Mungu na utamubandula. Anaweza kupenda leo na kuwa tajiri na akipenda na kuacha huko maskini. Kuna masikini wanamsifu, kuna matajiri ambao hawamsifu. Heshima zake siye kwenye anazijengea, anajitegemeza. Kumuitika hivyo sasa juu alitenda. Alitenda umuitike ejo Mungu, hayatenda umuitike. Siku atatenda uanze kusema baraka za Mungu Baba hazikawii. Siku zinakuja na ndio siku mimi najiona kwamba ziko mpya. Fanya hivi useme vya Yesu ni vya mpya mpya mpya. Haleluya. Mbingu. Cho tutajifunza leo. Tuingie katika usomo. Yesu Kristo anaambia mitume wake, habari nitakazowaambia ni habari za mbingu. Alizizungumzia sana. Ziko mashairi nyingi ambazo Yesu Kristo alionyesha watu habari za mbingu. Injili ya Bwana Yesu kama ilivyoandika Mathayo 6:33 inasema hivi, tafuteni kwanza. Mimi naongea, ninasema waimbaji, tafuteni kwanza. Wamama wa baba, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kinachoitwa haki ya Mungu inajengeka katika neno la Mungu. Kama unakamata neno la Mungu, neno la Mungu linakupakiza maadhibisho. Unaadibika. Haubakie sawa vile dunia inavyotaka uwe. Hautabakia kama vile ulivyozaliwa mwenu. Hautazaliwa sawa vile kisu unatumika makazi. Haiko comportement zenye uko amo wala zenye unakuamo, lakini vile neno la Mungu linakwambia, alo lenyewe linakwambia acha hii, acha hii, tembea hivi, na Roho Mtakatifu anaingia ndani ya maisha yako. Ndio maana Daudi akasema hivi, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ina maana kwamba nisipotembea na neno la Mungu, mimi natembea katika giza, na nikitembea katika giza adui wanaweza kuninasa. Kenye Yesu anatutakia kwanza tuingie katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Tujitahidi sana neno hilo tulifurahie. Habari za mbinguni tuzifurahie kuliko zingine predikasio zozote zile. Kenya tutafurahia cha kwanza, majina yetu iandikwe katika kitabu cha uzima. Kenya kitatuma tuingie mapambazuko ni kwa sababu tunataka siku moja tumuone Yesu. Acha nikwambie, kuko wengi waliingia makanisa, walifanya miujiza, walifanya hiki na hiki, lakini majina yao haiko katika kitabu cha uzima. Asomaye na fahamu. Mungu anataka watu wasikie maneno ya Mungu, waogope. Waogope na watubu. Aseme mfalme mmoja, ndio Yesu alisema, akaandaa harusi ya mwana wake. Wakati aliandaa harusi ya mwana wake, akaita marafiki zake, akaandaa vinono, akajua ya kwamba fulani atakula hivi, fulani atafurahia katika ufalme huu. Na wakati alipowaita vile, neno la Mungu linatuambia kwamba wakaona shughuli zao, wakaona kazi zao, wakaona busuri yao, bakaona bakataya, bakataya, bakataya. Sasa waliona vile bakabafue, au tuseme kwa Kiswahili chetu bakadharau ile mpango ya ile harusi. Kila mwenye anasikia kama neno ya Mungu na aingie ndani, ajue kwanza kama alishadharau aliko la Mungu Baba ambalo linatuita twende mbinguni. Sasa pale chini ukisoma vizuri utaona kwamba kuko sanction. Kila mwenye hata ingia mbinguni, kwa Kiswahili kia hapa kwetu niwaambie, atakoma. Kila mwenye hata ingia mbinguni, siku ya parapanda itakapolia, inakutaniwa kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako, haukusikia sauti ya parapanda. Hata kama ulikulaka nini dada, hata kama ulikuwa kana vala mwe 1500 sheme d'or yenyewe mpaka pekee sa papana anaanza kuona juu, anakuvalisha mali yake, anaanza kuita baby ya kunyanguli, anaona ushingo tena yala oro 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 mpaka na msingizo na zazi lota. Kama jina lako haliko mbinguni bure. Kila kenye ulifanya kyote bana kimultiplier par zero. Ulize ba mathematiciens wenye bako hapa bote, kila nombre yoyote, kila montant yoyote ya dolari ya franka Kila mkubwa, kila grade yoyote, baki multiplier par 0 égale 0. Oro sasa shida kwamba kuko hata wenye shetani alishaongoza balishakuwa hata nyuma ya zero, habana hata tena hata zero, lakini bo bako na mwe abo ndio bana hata na madeni alishawafunga, anakupatia na kupakiza ikaprisa imwe hata ya kiburi hivi, na unaibakiana, unakuwa unatengeneza vingine ile unaibakiana vile. Sasa kale kana kufunga kwa peke, kunyakuliwa itakuwa vigumu. Saliona wale maaliko hawakufika. Neno la Mungu linatuambia aseme akapata opportunity. Wasomaji wa Biblia wanatuambia Yesu Kristo alikuja si kwa wote, alikuja kwa taifa la Waisraeli. Wakati alikuja kwa taifa la Waisraeli wakamkataa, wakasema afe, asulubiwe, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ndiposa sasa lile neno likafunguka, neema ikaja kwetu. Haleluya! Fanya hivi useme naipenda neema. Alo, alo, alo. Sikia, neema sio kusema kwamba ni okazio ya kufanya dhambi, kungali ka okazio Mungu iko naona, kungali. Hapana. Neema egali neno la Mungu. Haleluya. Sema neno la Mungu. Niko nataka bikuingia akilini. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Pale ndio neema inaanzia, ili kila mtu amwaminie. Utaamini na ukusikia namna gani? Yesu anakuja na akaleta mafunzo, akaanza kufundisha watu habari, ili lile neno alilolisema Isaya litimie. Watu waliotembea katika giza wameona mwangaza mkubwa. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ndio sisi tulitangulia kusema wameona mwangaza mkubwa. Sawa, walijiona wakajikuta ya kwamba kumbuka pale kwenye Adamu alisema, nalisikia sauti yako ikitembea bustanini. Sauti ya Mungu ina neno la Mungu linaloangaza. Sasa linaangaza likamfichua kwenye alikuwa anajificha. Katika giza neno linapoingia, penye katika giza wanaona na wanasema najiona, ndipo sasa mtu atakuta ya kwamba mimi si vale. Akasema Daudi, kumbe niko uchi. Mungu atusaidie. Sijue neno la Mungu lilitaka kuonesha nini. Sijue wakati wako wanahubiri unajionaka namna gani. Neno la Mungu ni kioo, na wakati ni kioo linapokuwa mtu anajiona yeye peke binafsi, unapima matendo yako, unajiangalia wewe peke. Niseme hivi, wewe peke unajijua. Niseme hivi, caprice zozote unazijua. Niseme hivi, kama humu mnakuwa balozi banajijua, na kila mtu anajua ilizi zake ni zingapi, aliuzaka kungapi, anategaka ae. Kama humu mko makahaba, kawa anajua anatandika kae, nani kilia wake mwanakuwa humu wala wa nje, anajijua, hakuna vya kuficha. Sasa ipo siku ambako Bwana ataondoa parapluie, ataondoa kenye kilikuwa naficha watu. Nikwambie, hatujui kama ni leo, hatujui kama ni kesho, lakini sauti iliyo ni kali, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Bwana akusaidie, akupakize boga, uko nasikia unaogopa Mungu kuliko vyote, kwa sababu sana kuja kwa Yesu. Yesu hatakuacha, atakutengenezea piste ili siku moja wakati utakapokulaki hewani uende pamoja na watakatifu wote ambao wamealikwa harusini, wa kutoka Ulaya, wa kutoka Europa, wa kutoka Asia, wa kutoka Afrika, wa kutoka Burega waliokoka, wa kutoka Bukavu waliokoka, wake waume waliokoka, Wamputi waliokoka, vilema waliokoka, wote katika mavazi meupe, na Bwana Yesu Kristo atawakumbatia. Neno la Mungu linatuambia kwamba atakapodhihirika katika utukufu wake tutafanana naye. Haleluya! Ninarudilia, nasema hivi, tutafanana naye, tutafanana na Yesu Kristo. Kwa nini tutafanana na Yesu Kristo? Kwa sababu tumeikubali injili ya kweli, tukamkubali Kristo Yesu, tukaviacha tulivyoviona ni maendeleo za dunia. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna.
Ingine yenye banasamini mbinguni saa vile kuamini Yesu Kristo. Shetani analeta mambo mengi katika dunia. Shetani analeta vishawishi katika dunia. Watu sione wanabana upagani wazee sese purie. Kuko kenye kina babana bana. Neno Mungu liko linatuambia wakati neema ilienda, watu walitoka katika vichorochoro vya njia, na wakati waliwakusanya harusini, ifale apite pite sana pita pita, mfalme akaona mwenye hana mavazi ya harusi. Vazi la harusi ambalo neno la Mungu linakudai leo ni utakatifu. Haleluya! Ni utakatifu. Haiko Bukristo tu, lakini Bukristo pamoja na utakatifu. Haiko utumishi tu, lakini utumishi pamoja na utakatifu. Haiko kuimba tu, kuimba pamoja na utakatifu. Haiko buchuruzi tu, uko na churuza lakini wewe ni mtakatifu. Uko na lema lakini wewe ni mtakatifu. Uliolewa wewe ni mtakatifu. Haujolewa uko mtakatifu. Ungali unachunga chunga uko mtakatifu. Majibu yenye Bwana anaone na kufaa ataileta kwako, lakini Mungu atusaidie. Kipindi cha kwanza ambacho tutaingia ndani, tujikaze, tubane matengenezo. Halo halo. Halo halo. Mimi nasema hivi, tubane matengenezo. Matengenezo ndio nguvu inayosaidia watu katika safari ya kwenda mbinguni. Tuko hapa wengi, tuko wasafiri. Kila msafiri anajua reparation. Moto inapasuka pine, hakuna vya kuandika frein, repare. Mapine za wengi za kuelekea mbinguni zilishapasuka. Usibane kravate na Biblia kabambi kuliko kufanya reparation. Biblia kama mtu haiko ndani ya Yesu Kristo, atona ilalia hivi na hauja na una Roho Mtakatifu ndani mwako, hata mapepo anaweza kuya na kuligita usiku na Biblia iko pale na ingali neno la Mungu. Utakatifu ndio Mungu anataka tuende maisha yetu. Nitauza Biblia, nitakuwa naisegemea, nitakuwa naitia kifua, itakimbiza mapepo. Pepo ni roho, lakini anatii neno la Mungu kwa sababu pepo mbele ya kuwe pepo aliasi mbinguni, alikuwaka malaika. Vile alikuwa malaika, ina maana kwamba yeye ni kiumbe. Vile ni kiumbe, ina maana kwamba aliumbwa. Vile aliumbwa, ina maana kwamba aliumbwa kwa Injili ya Yohana 1, kwa mwanzo alikuwa neno na vyote vilitengenezwa kwa yeye na hakuna kenye kilifanyika pasipo yeye, hata malaika. Ina maana kwamba sana sikia neno la Mungu. Neno la Mungu linamkemea kwa jina la Bwana, toka na uende. Yesu atusaidie. Lazima kila mtu aanze jiangalia. Kwa nini hizi injili kama na hizi hazihubiriwe siku? Shetani amekorofisha, ameleta vile vyenye vitatoka utamu utamu ndani ya masikio ya watu. Ubarikiwe, uinuliwe, utauza manyumba, utakuwa unashonesha maliba ya tano kwa siku. Watu unasikia vile vile, unasema kazi ya pale, kazi ya pale. Magonjwa na kukaza dada sana kukemea kwa sababu hana nguvu za kukemea ile magonjwa kwa sababu yeye ni nabii wa uongo. Sasa bongo haiwezi haribishia bongo misio. Magonjwa ni projet ya msema bongo mkubwa shetani. Sasa magonjwa eske itaitika ilitoka msema bongo mkubwa na msema bongo njoo ifukuze. Njoo sasa nakwambia wewe katoto za maji nitaziombea, utakuwa na mwanga munyumba. Na ngunguru utasomba kama uamini Yesu Kristo bitabakia pale pale. Kama unataka msaada kwa Yesu Kristo, ingia ndani ya Yesu Kristo. Wewe na miguu, wewe na maisha yako yote, umpe Yesu maisha ukuwe wazi. Haleluya! Yesu akuweke huru. Usikuwe na bana zambi. Zambi ni aside. Ukiwekea zambi ni kama mtu anaweka aside mwestoma, itatoboka. Usitike stoma kwa kiroho itoboke. Tutaenda mbinguni tungali tunaelea. Bwana wetu yu karibu. Haleluya! Furahia kwenda mbinguni, mji mtakatifu ambamo watakatifu wako. Kule kuna malaika wengi. Ukisoma Ufunuo 5:11 itakwambia nikasikia sauti ya malaika wengi, sauti zao wengi wengi wengi, na kuna hesabu anatia pale, na zingine zikatoka duniani zikimtukuza Mungu. Lakini wale malaika, neno la Mungu linatuambia kwamba siku tutakapokuja washindaji, Watasema hawa ni wakina nani na wamevaa mavazi meupe? Halo, halo. Neno la kwenda mbinguni lisikukwaze. Neno la kuingia katika ufalme wa mbinguni lisikubandule kwa furaha. Hakuna vile utafurahia bila kwenda mbinguni, kwa sababu mbele yako kuna njia mbili. Tumalize tuseme njia hili neno tulisoma katika Mezali 14:12. Nisaidie useme Mezali, sema Mezali 14:12 inasema iko njia ionekanayo machoni pa watu kuwa ni safi, kuwa ni nzuri, kumbe ni njia ya upotevu. Mimi narudilia, kuko njia zingine, kuko njia zingine zetu tunaingia kamo, tunaweza sema raha mule ndio tutafaidikia, kumbe mule ndio mtu atabomokea. Kuko miaka ingine ambayo mtu anasema hii mwaka ndio mwaka yangu ya kujenga, ndio mwaka yangu ya maringo, tulivala veste moja, tulipata dola moja, tulipata dolari moja, kumbe ile mwaka ni ya mibe tuje takutembelea na safari inaenea. Ziko zingine project tunaingia kama ndani, unasema huyu bwana njoo nitabana hii siku, kumbe ile wakati njoo wako wa kubwanika. Ndio maana nikwambie hivi, ingia tu ndani ya Yesu Kristo, njia, kweli na uzima wa milele. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Ukifika nyumbani, ambia watu ya kwamba tumesema kanisani, Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Mwenye amini Yesu atajiju, mwenye amini Yesu atakoma, mwenye amini Yesu hakuna la furaha, mwenye amini Yesu asiwazie kwa lolote ile. Tunaweza kuwa tuko na wazia mambo mengine, lakini ufalme wa mbinguni unaendelea na Mungu anajitegemea mwenyewe. Atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake. Injili ya Bwana Yesu kama ilivyoandika Mathayo 25:31, na malaika wengi wanamsindikiza, ndipo atakapokuja katika utukufu na parapanda litalia na malaika wengi, atawatenga watu huko benye Yesu atakatala na huko benye Yesu ataitika. Ujikaze ili unaingia mu Yesu ni jibu. Ubane Yesu, ubane Yesu, magumu usitoke pale. Kuko mprojet jamais kubanduka. Haleluya. Hata kutete bana Yesu, hata kama zile zambi ni za haya, kuya kwa mchungaji, ambie mchungaji tengeneza zikutoke yako, ufanye sonde na shetani, mwambie yako kule, pia kwa baba yangu mimi naenda na Yesu. Kuko projet za mbinguni zinatambuka za Europe, zinatambuka za Kinshasa, zinatambuka za Ulaya, za malaika pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo anaziandaa, lakini malaika watumishi wake watatukumbatia hiyo siku, tutapata ya mbinguni. Nimalizie kwa hili neno la mwisho. Mtu mmoja asome pale Mathayo 25 na mstari wake wa 41 tu. Tutamalizia pale. Injili ya Bwana Yesu kama alivyoandika Mathayo 25 na mstari wake wa 41 tu. Haleluya. Mwambie jirani, tega masikio vizuri ideme. Hauko nasema, mwambie tega masikio ideme. Karibu baba.
Injili ya Yesu kama alivyoandika Mathayo sura yake 25 mstari wa 41. Tunasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: kisha akawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, mwende katika mto wa milele uliotengenezwa.
Moto. Moto wa milele.
Ndiyo, tafadhali, mwende katika moto wa milele uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake. Ndilo neno la Bwana.
Amen. Ndio kwenye nilipenda tuongelee, sema njia mbili. Mbona hatuongee tena? Ni vyafo. Tugeuze teme tutie utabarikiwa utainuliwa. Ile tunjo tunataka. Eske ya mbinguni ya mzuri.
Na tuliache sasa hii. Mbona usipoamini utakufa kisha unakia kufa mbaya? Umwe basi ukufe wache mwili lakini ungali utaenda utawala. Mwimbaji akaimba hata nikifa nitatawala tena. Haiko vile. Chu, kama mimi nasoma hili neno, watu wengi wanakuwa wanawazia aseme mtu akipata franka, unapata manyumba, unapata magari, aseme umepata baraka. Hapana. Kuna kitu ambacho kinaitwa mafanikio na kuna kitu ambacho kinaitwa baraka. Hausikie vile. Sasa shetani amejikaza, kila mwenye kufanikiwa fanikiwa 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 anampeleka mbele ya macho ya watu, anakuwa anaambia Bakristo, huyu alibarikiwa lakini nyie hamubarikiwe na mnaenda maombi na asubuhi mnalamkiaka. Tena kutana sema mtu wa kuonekana mkazi ya Mungu juu ya shughuli naye kuna tafuta naye zake baraka. Baraka za Mungu zinatokana na neno la Mungu. Kusudi mtu abarikiwe ilifo kwanza Mungu aseme. Na zile baraka zikija unapata mafanikio kulisi uzima wa milele katika Yesu Kristo. Haleluya. Lakini mafanikio, mtu anaweza pata mafanikio na ni wa shetani na atangamia pamoja na ile mapepo ya shetani. Ndio maana hapa mnasikia aseme kuko benye Yesu atafukuza na mwambia, ondokeni kwangu mimi sikuwajua. Mwende muingie katika ile moto ya milele. Ile moto ya milele njoo njia ya pili inayoitwa Jehanamu. Jehanamu ipo, njoo nini? Kuko moto yenye Mungu anatayarisha. Hakuna mwenye iko naona kwenye anaiwekea. Ile moto wasoma Biblia na Roho Mtakatifu anatutafsiria neno lake, anatuambia kuna bahari kubwa. Ile bahari inaitwa ziwa. Ile bahari maji yenye iko ndani ni moto. Ile moto ni moto mkali sana. Na ni mwile moto njo Mungu atatupamo shetani na kila mwenye alikatala kuacha mabetiza, kuacha zambi, wazinzi, washerati, wanaoabudu sanamu, walozi, wanaosengenya, wale wote wafanyao machukizo, pale pale njo kwenye Mungu atawatupa. Mungu atafanya nini? Atakamata mauti katika mikono yake. Jinsi anakamata mauti katika mikono yake, wale watu watakuwa ndani wakiteswa usiku na mchana. Mungu atafanya mili yao iwe ya kuuma sana, waumwe sana, lakini wasiteketee. Analungula, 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 anawazia anataisha tena, anaendelea, anaanzilia tena. Moto njoo ile mapua, moto njoo ile mkinywa, moto njoo ile migulu, moto njoo ile makucha. Hakuna nafasi ya kukwepa. Kwa kukwepa tu ingali leo, kwa sababu neema ingali. Neema yenye ingali ni habari za Yesu Kristo. Yesu njoo neema. Amini Yesu hata kama bwana yako hayaamini. Amini Yesu hata kama mtoto wako ni shindikana. Uliza Yesu, Roho Mtakatifu atakupulizia habari za mbingu, atakueleza vyenye mimi sikuambie sai, kwa sababu wakati neno la Mungu liko linasomewa, kuna Roho Mtakatifu anakuwa anatafsiria watu. Ile moto ni mkali sana. Mbingu zinajua kwamba ni moto mkali, na mpaka Roho Mtakatifu iko na kuye kuna ya watu. Mtu anaanguka leo, lakini kesho tena unakutana Roho Mtakatifu anamkosesha amani. Iko namwambia okoka, tubu, tengeneza, kwa sababu Mungu anatuonea huruma. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana awe ili aangamize dunia, lakini dunia iokolewe kwa jina lake. Ina maana kwamba Yesu ni jibu. Roho Mtakatifu anataka twende mbinguni. Yesu ni jibu. Tumepona kwa Injili ya Yohana 3:16. Mungu alitupenda akatupa upendo wa agape. Ile upendo wa agape ndio upendo wa Mungu Baba, isiyokuwa na ubaguzi, isiyokuwa na chuki, isiyokuwa na upendeleo. Tuingie ndani, tunyunyizwe ndani, tuokoke, tuache dhambi, tuache makaprice, tuombe pasipo kukoma, tutumike na tunatafuta Mungu. Hakuna vya dunia bila Yesu. Yesu anataka twende mbinguni. Haleluya! Yesu anataka wapende tusiende lungula jehanamu. Hakuna venye ulishakula kudunia, sio nakutana wengine walishakula dunia, lakini wewe haukuingia. Nakwambia, na shetani anaogopa ile moto. Sikia, shetani hana mwili kama hii yako. Shetani anaweza pita maiki kibambazi na hakufungula mlango. Wataalamu wanasema jehanamu aseme inaweza lunguza hata ile moto inaweza lunguza hata hewa. Oro ukiangalia shetani ni hewa na shetani anaiogopa.
Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Habari gani na maisha yako? Habari gani na maisha yako? Jia nini unakimbia matengenezo? Uko mtakatifu kweli? Wewe yako vyote vinaenea. Siku gani ile ya mwisho mwisho alipigaka magoti mbele za Mungu? Kwa nini uko na lundika lundika dhambi? Uko na kama vile vinaweza endelea vile tu. Kwa nini umekuwa kengeuka hivi? Umezini, umeiba, umeloga, umeteta watumishi, umeteta wenye habiko watumishi. Habari zote wengi wanazijua kuliko wengine. Unalundika lundika, unachukia haba. Achukia ndugu yake ni muuaji. Unaweza ingia maombi wanakuambia umeua, unasema niliua siku gani? Kumbe ni neno la Mungu linasema achukiaye ndugu yake ni muuaji. Wanani wanataka waende mbinguni kwa tariki ya leo? Nani mwenye anapenda andikisha jina lake kwenye kitabu cha uzima? Nani mwenye anapenda shangwe ikuwe mbinguni? Yesu anakuja, hakuna cha kumzuia. Jehanamu ipo, mbingu ipo, uchagule. Pandisha mikono yako miwili juu. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye Yesu uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Tena watu wote wapiga mikono wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapo